Lilikuwa ni swala la vipaji. Kwanza ieleweke, mimi sio msanii. Mimi sio msanii, ila mimi napenda muziki. Na unapokuwa kiongozi lazima ubadilike kulingana na mazingira. Huwezi ukawa dynamic. Ukienda kwa wachungaji basi unahubiri kidogo. Ukienda msikitini basi utafanya swala kidogo. Ukienda kwa vijana utaangalia hao vijana wanapenda nini, utafanya mambo ya vijana kidogo. Kwa hiyo hatupaswi kuwa static, lazima tubadilike. Kwa hiyo nilipoenda Arusha mwaka 2020 kama mkuu wa wilaya, niliona generation ya Arusha ni ya hip hop zaidi. Kwa hiyo na mimi ikabidi nijifunze kuwa mwana hip hop. Ndio maana nikawa nafanya yale mambo, mnyenyekevu, mchapakazi, kazi iendelee. Mwadilifu, madhubuti, kazi iendelee. Na mpole, mcha Mungu, kazi iendelee. Anayechukia ufisadi, kazi iendelee. Huyo ni Dr. Samia Suluhu nani? Hassan. Lakini tukaenda mbali tukawa tunasema Watanzania tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote taungana nawe, mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe, umesema kazi iendelee, Watanzania tuko nawe. Ukimzingua tunakuzingua, kazi iendelee. Hili taifa lako mama twaomba litetee. Uzuri umesimama, hata maneno akuletee, Mwenyezi Mungu akulinde, Tanzania iendelee. Piga makofi kwa chama, hatuhofii kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuhofii lawama. Tulianza kutamba, tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama. Lengo ni nini? Ni kutuma message kwamba rais amefanya kazi. Kama kuna watu wanaimba nyimbo za kawaida, tunaweza tukamwimbia rais, tukaimbia nchi yetu, tukaimbia chochote. Kuna watu wanaimbia mpaka wapenzi wao na kadhalika. Kwa hiyo ni katika kuangalia vijana wetu wanapenda nini. Kwa hiyo swala la vipaji tutaviendeleza. Na mimi ni muumini kwamba muziki siyo dhambi. Muziki ni ajira, vipaji ni ajira, kuigiza ni ajira. Ndio maana kina Diamond Platnumz ni mabilionea kwa sababu ya vipaji. Lakini tuna jamii ambayo inaamini muziki ni uhuni, sio uhuni. Tusapoti vipaji. Arusha tutawasapoti, tutawapeleka studio, tutawaunganisha na wasanii ili watengeneze fedha za kuweza kusaidia familia zao, lakini pia waweze kulipa kodi ndani ya nchi, kwa sababu wasanii pia wanaingiza pato la taifa kupitia kazi yao ya sanaa. Kwa hiyo tutaviendeleza vipaji kwa yule ambaye ameuliza. Lakini mmesema wadudu, wale sio wadudu, wale ni raia wetu, ni wananchi wa kawaida. Sema tu walivyojibrandi ni wadudu, lakini ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine. Karibuni Arusha mje muone utamaduni huu ambao mmeusema, naamini mtafarijika siku moja na hamtatamani kurudi huko kwenu mliko. Urejeshaji wa mikopo unaendelea. Wapo baadhi ya Watanzania wamechukua fedha wanasumbua kulipa mikopo, na tunaendelea kuwahamasisha walipe hiyo mikopo. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuandika, hasa Watanzania Daima, wananchi warejeshe nini? Mikopo, ili Watanzania wengine waweze kupata hizo fedha. Kwa sababu wewe ukichukua usiporejesha, serikali inakupa kwa nia njema kwamba ujikwamue. Umeshajikwamua, hutaki kurudisha fedha ambazo ni kodi za Watanzania wenzako. Kwa hiyo wale ambao wanasumbua tumeendelea kuwafuatilia na tumeweka mikakati ya kuhakikisha fedha hizo zinalipwa na nyingi zimesharejeshwa. Kwa hiyo mikakati ya ufuatiliaji bado inaendelea, lakini mtusaidie pia kuencourage. Inawezekana mna ndugu zenu wamechukua hawajarejesha, au nyinyi wenyewe mpo humu ndani, basi rejesheni fedha hizo ili ziweze kuwapa Watanzania wengine.